Hiyo iko chini. Hiyo chini.
Ile feni mnaleta kwa munasaba wa dada yetu ndo Mungu anamuita, siku yake ilikuwa zimetimia, na sisi tuliobaki nyuma tujikumbushe kwamba shuddu rihal, shuddu rihal, safari inataka matayarisho. Wallahi huko tunakokwenda haifai kwenda mikono mitupu, hakuna chansi tena. Dada yetu Fatma hana chansi tena. Kama kafanya sadaka tujaria, mumewe inshallah shemeji yetu atakuwa anamwombea dua, ndugu zake watakumwombea dua, lakini yeye Fatma hana chance tena. Chance ilobaki shemeji yetu mumewe, alokuwa mumewe atamwombea dua, Abdul Wahab atamwombea dua, sisi tutamwombea dua, shoga zake watamwombea dua, lakini yeye akaunti yake ishafungwa. Wewe na mimi ambayo tuko hai bado tuna fursa ya kujifanyia yetu wenyewe, mbali ya watoto wetu tuliowapeleka madrasa, mbali ya dada zetu, kaka zetu, wahisani wetu, tumejenga madrasa, tumesaidia msikiti, tumepeleka mifuko 10 ya simenti pahali panajengwa msikiti, panajengwa madrasa, umepeleka, ndio sadaka jaria ambayo itakuja kukufaa. Au na ilmu ukasomesha watoto babu majaa, ukaja chuoni hapa ukatoa contribution yako ukasomesha kidogo ukasema jamani, hapo Bububu kuna madrasa nasomeshwa, basi mwalimu wa hiyo madrasa kila siku, kila mwezi mimi nitaleta $100 mlipeni. Ukiwa katika listi ya watu wanaofanya mambo hayo, zile khairati zako zitakufikia. Lakini as wewe mwenyewe ukifa, akaunti yako imefungwa, huna chance, huna chance kabisa tena. Ndio maana shuddu rihal, ukienda safari kwenye begi unatia sandals, unatia shuka, unatia foronya, unatia sabuni, unatia dawa ya mswaki. Unapokwenda safarini kila kitu unachukua. Shuddu rihal, safari haifai kwenda mikono mitupu. Huko tunakokwenda haifai kwenda mikono mitupu, manake kitu gani kitakufaa huko kama hujafanya mema? Sasa hivi uko hai, sasa hivi ukiwa uko hai ndo chance ambayo Mwenyezi Mungu amekupa oxygen na una breathe mpaka leo, lazima uitumie fursa hii hiyo vilivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake anasema vitu viwili vikubwa hivi ndio vitasababisha mtu kwenda peponi: taqwa Allah wa husnul khuluq. Taqwa Allah wa husnul khuluq. Taqwa Allah manake unajitahidi kwamba yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, wewe unajitahidi kwa nafsi yako ukae kando nayo. Yale ambayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha unakaa kando nayo, unakaa mbali kabisa, as much as you can unajaribu kuya avoid. Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kasema uyafanye, unajaribu to the maximum, to the maximum. Kwa mfano kuswali, una make sure unaijua swala vizuri. Hii ndio pointi kubwa. Alhamdulillah, sisi tunakotoka East Africa, nikisema East Africa anazungumza Zanzibar in particular, kwamba misikiti 95 Unguja nzima, 95% ya misikiti yote Unguja, 95 or more than 95% ya misikiti yote Unguja baina Magharib na Isha, the whole year, hakuna kitu kinasomeshwa zaidi ya swala na udhu. Ukiondoa mwezi wa Ramadhani, More than 95% ya misikiti yote Unguja the whole year, ukiondoa Ramadhani, baina Maghrib na Isha hakuna kitu kinasomeshwa zaidi ya swala na udhu. How to do salat properly. Hii kazi kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, how to do udhu properly, how to do salat properly. Ndio maana watu wengi wanatoka Unguja wanakwenda sehemu nyingine kutafuta maisha sehemu tofauti za dunia. Mtoto wa Kiunguja anaijua swala vizuri, humbabaishi, na anajua kutawadha vizuri. Na hiyo ndo, hakuna kitu baada ya shahada mbili kinachofuata ni swala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kwenda Yemen, akamwambia, ya Muadh, na kupeleka Yemen, utakutana na watu ahlu kitab, the people of the book. Jambo la kwanza nakuambia uwafundishe an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Muhammadan rasulullah. Idha ata'uka, wakikutii kwa hilo, fa'allimhum bisalat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kwenda Yemen kuhubiri dini, alimwambia utakutana na watu ahlu kitab, wafundishe kwamba an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na mimi ndo mtume wa mwisho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakikutii kwa hilo, allimuhum bisalat, wafundishe jinsi ya kuswali vizuri. Dada yetu Fatma, jambo kubwa sisi tulobaki nyuma yake kwamba tumuombee apate kauli thabit, na sisi yeye tumuombee apate kauli thabit, na sisi tulobaki tujitahidi, tubadilike, tujitayarishe. Safari inataka maandalizi makubwa, shuddu rihal. Safari inataka maandalizi. Usiende begi lako tupu uko unakokwenda, begi lisiwe tupu. Tia kila kitu, sindano, uzi, sandals, buti, safety shoes, tia kila kitu ndani ya begi, kwa maana kwamba usiache ukafanya jambo kheri ukaliona hili dogo. Kila jambo la kheri ambalo unaliona nzuri lifanye, tia kwenye begi lako. Likifunguliwa begi lako, alhamdulillah, umetoa sadaka, umekaa vizuri na majirani, umemwamkia mwenzako vizuri, umesomesha Qurani, umekwenda Abu Ubaida, umepeleka sadaka ya watoto. Unamwambia Faisal, bwana vipi, mmelipa renti hapo? Hatujalipa. Wallahi uchangie madrasa, watoto wanasoma dini. Kumsaidia Faisal kulipa renti hapa, wallahi katika sadaka kubwa, katika sadaka kubwa. Na alhamdulillah Wazanzibari ambao tuko hapa, itasikitisha ikiwa Faisal anasema hawezi kulipa renti, anahangaika ashindwe kulipa renti. Na sisi alhamdulillah Mungu katuleta hapa, katujalia kwamba tunafanya vibarua, tuchangieni madrasa yetu. Hata kama walimu wengi wamevolunteer hapa, lakini kuendesha, kulipa rent, kulipa umeme, kulipa maji nchi za huku si maskhara, jambo kubwa, sadaka kubwa sana. Tukiwa na listi ya watu ambao wanajinasibu kwamba wao ni Wazanzibari na hii madrasa ya Wazanzibari, alafu tena tuwe tunasemekana kwamba wanashindwa kulipa renti yao, jambo la kusikitisha sana. Ni moja katika sadaka tujaria sana kuchangia pahali panosomeshwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, kumjua Mungu. Hawa watoto wetu kina Aliamu ambao wanapoteza umri wao hapa, Kwamba wanasomesha watu wajue la ilaha illallah, wajue kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wajue kuswali vizuri, wajue kutawadha vizuri, wajue kufunga vizuri. Ni jambo ibada kubwa sana kusaidia pahali panaposomeshwa elimu. Na sisi yetu yameshatuishia, tuko njiani, on the way. Lakini hawa watoto wetu ambao wanakuja kuishi maisha ya kihuku, si maisha ya yale za kwetu ya Mwembe Tanga na Zizi la Ng'ombe. Wanakuja kuishi maisha ya kihuku ambayo sisi hapa Canada pasenti tunaelekea minority. Canada nzima sisi tunaelekea 3% ya Muslims hapa, lakini kila siku dunia inazidi kuharibika. Tunayoyasikia au kuna tunayosoma kwenye vyombo vya media, kila siku mambo yanaharibika. Upande wa negative una nguvu sana, upande wa negative una nguvu sana. Sisi alhamdulillah tumetoka nyumbani si haba, hatujakamilika wala hatujafikia level kubwa, lakini si haba, si haba. Tunajitahidi, tunaswali, tunafunga, tunasoma Qurani, tunahudhuria madarsa, tunahudhuria, lakini wallahi watoto wetu dhamana. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni dhamana, kila mmoja ni mchunga na achunge kila anachokuchunga. Wallahi Mungu akikupa mtoto, wallahi dhamana kubwa Mungu kakupa. Mungu akikupa mtoto, wallahi mtoto atakuja kukushika siku ya Kiyama shingo. Baba hujanipeleka madrasa, baba hujanisomesha kuswali, baba hujanifanyia hichi, baba hujanifanyia hichi. Wallahi mas'ul, kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mchunga ataulizwa kwa kila kile kitu alichokichunga. Mume utaulizwa na mke wako, baba utaulizwa na watoto wako, kila mtu ataulizwa na kila alichokichunga. Na alhamdulillah Mungu katupa. Kila siku nikiona sura ya Faisal nauliza, jamani, kwa nini watu wengine wanaweza kuwa na pahali pao wakapaita hapa kwetu? Hii Ghana community, hii Ethiopian community, hii Jamaican community. Kwa nini Wazanzibari hatui na petu tukaita kwetu? Hapa tuna kodi, hapa pa kukodi. Hivi kweli hatuwezi katika database ya Faisal akana watu kwamba anawauliza kila mwezi, bwana hujatoa mia yako, hujatoa mia yako, tukawa tukapata pahali petu. Tekniki watu wanatumia wenzetu, tekniki wanatumia wenzetu, wanatafuta mahali ambapo wanapatana na yule aliwakodisha, kwambia baada ya miaka 5 hapa pahali tuuzie sisi. Sisi tutakuwa tunalipa renti kidogo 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 kidogo. Sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Zubair bin Awam fil janna, wa Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, wa Abu Ubaida bin Jarrah fil janna, min al-ashrati al-mubashshara. Jina kubwa sana Abu Ubaida bin Jarrah radhiyallahu anhu. Wazanzibari tuwe na pahali petu panaitwa Abu Ubaida bin Jarrah radhiyallahu anhu, sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui nani alichagua jina hili Faisal. Allahu akbar, Allahu akbar. Tekniki Faisal, watu wanavyofanya, wanarenti mahali alafu wanasema baada ya miaka 5 tuambie sisi tunapataka mahali hapa kwa 250,000, alafu mtuuzie pawe petu moja kwa moja. Sijui hapa vipi. Tusomeni kul huwallahu tatu, tumrehemu dada yetu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, kuna sahaba mmoja alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi wazazi wangu wawili wameshatangulia mbele ya haki, Nifanyeje? Nifanye nini? Je, naweza kuwafanyia jambo ambalo nikifanya Mungu atawalipa huko waliko? Yaani kuna mtu alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi wazazi wangu washatangulia mbele ya haki wote wawili, sasa ndio manake biashara imeisha, sina dhamana, sina chochote, sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama unataka kuwafanyia jambo liwafikie wazazi wako huko aliko mbele ya haki, as-salatu lahuma. As-salatu maana ad-du'a lahuma. As-salatu lahuma meaning ad-du'a lahuma, waombee dua wazazi wako. Wastighfaru lahuma, kila ukikaa ukiamka, Baba Mwenyezi Mungu asamehe wazazi wangu. Sincerely, si mdomoni, sincerely utoke rohoni mwako, Mwenyezi Mungu nakuomba wasamehe wazazi wangu. Kaa, elekea kibla, tia udhu mbele ya Mwenyezi Mungu, namwambia Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu, Mwenyezi Mungu warehemu, wasamehe madhambi yangu, madhambi yao wazazi wangu. Ad-du'a lahuma means as-salatu lahuma means ad-du'a lahuma, wastighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha. Kaa elekea kibla sincerely, namwambia Mwenyezi Mungu na kuomba wasamehe wazazi wangu. Wa infadhu ahdihima, kama uliwahi kumsikia mzazi wako kabla hajafa, ya Rabbi, inshallah nikiwa hai, nikipata mshahara wa mwezi ujao nitakwenda zangu umra. Kama ulimsikia mzazi wako kaeka kitu kama sisemi nadhiri, lakini uliwahi kumsikia mzazi wako akisema inshallah Mungu akinijalia nikipata pesa, nikipata kiinua mgongo changu, nikimaliza kiinua mgongo changu nitanunua mifuko 10 ya saruji nipeleke pale Bububu panapojengwa msikiti, nisaidie. Kama uliwahi kumsikia mzazi wako akisema inshallah nikimaliza kazi nikipata kiinua mgongo changu kwamba nitanunua mifuko ya saruji nipeleke pahali fulani panajengwa msikiti, ndio iwe sadaka yangu. Mungu akamchukua mzazi wako kabla ile ahadi yake, lakini ulishamsikia mzazi wako akisema jambo fulani, lakini kabla hajalitimiza lile jambo Mungu akamchukua. Wa infadhu ahdihima, oh, Mwenyezi Mungu kamchukua baba yako, lakini ulishawahi kumsikia baba yako kwamba akisema kwamba inshallah mimi nikipata pesa nitakwenda zangu umra. Unatimiza ahadi ambayo nia ile ya mzazi wako ambayo alikusudia kuifanya. Katika vitu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfundisha yule sahaba aliyemwambia kwamba wazazi wangu wameshakufa naweza kuwafanyia jambo la kheri, akamwambia yeye. Akamwambia jambo gani? Akamwambia as-salatu lahuma means ad-du'a lahuma wa istighfaru lahuma, waombee msamaha, wa infadhu ahdihima, kutimiza yale malengo nia yao wazazi wako ambao walikuwa wametia nia kama Mwenyezi Mungu angewapa uhai wangetimiza mambo fulani. Jambo la nne, wale watu ambao marafiki zake baba yako sana, pengine baba yako alikuwa na kikao chake cha kahawa kila siku baada ya salatu alfajiri akitoka msikitini anakwenda roundabout kunywa kahawa pale. Wale marafiki zake babako usiwatupe. Ile contact na ile relationship na wazazi wako usiwatupe. Au mama yako ulikuwa unajua alikuwa na mashoga zake, walikuwa na wanachangishana pesa kikoba kila mwezi, kwamba kila mwezi wanapeana round. Unajua kina mama wana tekniki zao za Kufanya saving kwamba kila mwezi wanachangishana mia mia, mwezi huu anachukua huyu, mwezi huyu anachukua huyu, mwezi. Sasa wale mashoga zake mama yako usikate relationship nao, endelea madam walikuwa watu wazuri na mama yako, wana contact nzuri na mama yako, unapita unawasalimia, si lazima wapelekee kitu, lakini ile contact engagement kwamba vipi manti, vipi, salama salama, jambo, mnaendeleaje? Usikate ile relationship ya baba yako na wale marafiki zake. Labda kila siku baba yako baada ya salatu asri anakwenda Mau, anakwenda kukutana na marafiki zake kule, wanakunywa kahawa, wanakula kashata. Wale usiwakate, endelea nao. Hayo mambo manne niliyosema ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha sahaba kwamba wazazi wako wakifa nifanye nini? Wazazi wangu wameshakufa, nafanya nini ili kuwafikie kule? Nataka kuwafikie, akasema salatu lahuma, yani dua lahuma wa istighfaru lahuma wa infadhu ahdihima. Alafu contact, zile contact relationship, zile muwasalati na wale marafiki zake baba yako au mama yako usikate, endelea nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Lillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Lillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم عليه منا منكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك ندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وزيادة في أرزاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم أفدنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك ثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء المرسلين وعلى عباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا إخواننا وأخواتنا أعمامنا وعماتنا وأهل ودنا ود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ومن قصدنا هذه القراءة لأجلها وسببها وأنت تعلم باسمها وحواشيها من الناصر والدين. اللهم اجعلها فداء لها من النار. اللهم اجعل فداء لها من النار. اللهم اجعل فداء لها من النار. اللهم اجعل فكاكا لها من النار. اللهم اجعلها فكاكا لها من النار. اللهم اجعلها فكاكا لها من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر لها وارحمها واجمعنا وإياها في دار كرامتك مستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا الآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. اللهم ثبتها بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فحي ومن توفيته فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وأدخلها الجنة أعيذها من عذاب القبر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Alhamdulillah, sisi leo tumekuja hapa kwa sababu ile unity yetu kwamba sisi tumetoka tunajuana. Hii haikuja by accident. Malezi tulokulia sisi tunakotoka ndio imetusababisha leo tulivyosikia dada yetu amefariki, imetutouch. Haikuja by accident. Tumepata malezi. Watoto wetu wallahi ambao tuko nao hapa dunia hii tofauti na tunakotoka. Leo dunia yao tough, dunia yao ilokuja ni very tough. Sasa hivi iko tough na huko mbele itakuwa very tough. Dunia inakwenda very fast. Wallahi tuwatunze watoto wetu kwa sababu ya madrasa. Wallahi dhamana kubwa. Tumekuja huku sisi kutafuta maisha, lakini tumekuja na vizazi mgongoni mwetu, wamezaa hapa, wengine tumekuja nao ndugu zetu wengine watoto wao wamekuja, wamewaleta kutoka nyumbani, wamekuja hapa. Dunia tumekuja nayo very tough. Madrasa, tuwe na madrasa yetu Waswahili. Kwa nini watu wa Ethiopia wana madrasa yao, Wagana wana nini yao, sijui wa Nigeria. Kwa nini sisi Waswahili hatuna madrasa yetu Faisal? Why? Wallahi dhamana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. At least tukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu akituuliza, jamani, nimekupelekeni Canada. Alhamdulillah, Canada economically tu wako vizuri, lakini mmewafanyia nini watoto mliowazaa huko Canada? Mzazi ulijitahidi? Mlijitahidi kuwasomesha watoto kwa manake lazima tuwa protect watoto chuoni, tuwavute waje chuoni wapate angalau tulichopata sisi. Sisi alhamdulillah huko tunakotoka, kila baada ya mita mbili, mita ngapi sijui kuna msikiti, kila baada ya nini kuna madrasa, kila baada ya nini unasikia adhana, kila baada ya nini unasikia Qurani imesomwa, kila saa 8 redio Unguja wanaweka Qurani, kila kitu, yani umezungukwa na mazingira. Lakini watoto wetu tunawazaa huku dhamana, wallahi dhamana. Mwenyezi Mungu hatakuacha wewe, nani mjomba wake hatakuacha. Mwenyezi Mungu lazima atakushika shingo. Umezaa watoto, umewafanya nini? Umewapeleka madrasa, kina Ali Amur wapo wana volunteer, umewapeleka watoto wako wakapate msingi vizuri, angalau wajue alif b t c, angalau Mwenyezi Mungu akikuuliza unacho cha kumwambia, ya Rabbi, nimempeleka chuoni, nimetoa mafuta yangu, nimechoma mafuta gari, kila asubuhi nilikuwa nawapeleka Jumamosi, Jumapili madrasa, lakini kuongoka kazi yako Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejitahidi. Angalau unacho cha kusema mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba at least ulijitahidi, at least umejitahidi kiasi cha ule uwezo. Tena Mwenyezi Mungu ana hiari yake,